Bwana, naitwa JQ kupenda nitaja mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bwana, leo tuko maeneo ya viwanja vya Taifa katika tamasha kubwa la Chama cha Mapinduzi. Leo nimekutana na producer mkubwa ambaye anafanya vizuri na maanisha Man Water, Mani Maji. Bwana Man Water, vipi brother?
Shwari ya fresh, nashukuru.
Heshima yako. Fresh. Vipi unazungumzaje hili tamasha la leo?
Naliona liko poa, good idea ya, na big up kwa waandaaji, big up kwa Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo wame coordinate, wame organize na pia muitikio pia, kwa sababu kitu kama hichi kimekuwa kina mapokeo makubwa, na ndio maana unaona kama vile da iko hapa yani. So safi.
Napenda kujua kitu gani ambacho unakijivunia
Kwenye
kwenye mambo ya Chama cha Mapinduzi, kitu gani ambacho unajivunia?
mimi ni uzalendo tu, yani hii muitikio wa watu hivi ina tafsiri ya uzalendo. Kwa hiyo hata na sisi kutokea ni watu ambao tunakuwaga nyuma sana, tunajificha, tunakuwa nyuma ya mziki. Kwa hiyo najivunia uzalendo, na mimi ni mzalendo wa nchi, lakini wa chama pia.
Unapenda kuambia nini watu ambao hawajafika katika viwanja hivi na waliofika katika viwanja hivi?
Ambao hawajafika inawezekana kuna sababu tofauti tofauti, wasijutie, bado huu ni mwanzo, na pia sababu kitu hichi kimeandaliwa na hakikuwa na uchoyo kiasi kwamba kuna channels wataendelea kuona. Kwa mfano kama wewe unachukua coverage, maanake watu wataona, watajua kilichoendelea, lakini pia hata kwenye TV mmeona hivi vitu wataviona. Kwa hiyo vitu kama hivi vinapotokea jitokeze ili upate burudani. Unajua tumetoka katika msimu wa kukaa ndani sana, corona na nini. Kwa hiyo sasa hivi Mungu alivyotuona ndio maana tunajichanganya. Yaani hii imekuwa kama ni fursa pia ya watu waliokaa kwa muda mrefu. Yes.
Tukirudi kwenye upande wa kazi, nataka nijue sasa hivi unawaahidi nini watazamaji wa Jaa Quality Online TV, kwa sababu kazi zako bado zinafanya vizuri, na sasa hivi unawaahidi kitu gani?
Mimi naahidi kazi siku zote na kazi zimeshafanyika, kwa hiyo na zinaendelea kufanyika. Watu ikifika time watu wakianza kuziachia hizo kazi wataona. Kwa hiyo sio mwongeaji sana, lakini ni mtendaji sana. Kwa hiyo wasubiri kazi wasikie. Na kazi zetu kama unavyofahamu ama washabiki wanavyofahamu ni zenye testi ya live sound, mziki ambao unaishi, mziki mkubwa.
Nataka nifahamu sasa hivi una wasanii wako kabisa special ambao au unaendelea kuwasaini wengine, kwa sababu nasikia sasa hivi una wasanii ambao wapo kwenye lebo yako.
Ya, na wasanii ambao ninafanya nao project, na kuna wasanii ambao nakuwa kama ni msimamizi. Sio wengi na siko tayari kuwataja kwa idadi, lakini kuna kundi la kufanya kazi na mtu kama project na kuna kundi la kumsimamia. Hivi vyote najaribu kuangalia namna ya kuwapa fursa au wasanii, lakini mimi kuiangalia business ya upande mwingine ikoje. Yeah.
Cha kumalizia malizia, watazamaji wa Jaa Quality Online TV pamoja na mashabiki wako, cha kumalizia.
Mimi naambia shukrani kwa wote ambao wanafuatilia rekodi zangu, production, na wanaozipenda kazi, ndio wamesababisha niwe, na wasiache kuendelea kuzisikiliza, kuzisupport. Napokea comments zozote, yani mbaya, nzuri, hiyo wanajua namna ya kuzichuja na namna ya kudili nazo. Kwa hiyo usijistukie kama unahitaji kunichana, chana tu. Unanichana kwa sababu siichukulii kwamba ni tatizo, na naitafsiri kwamba ni changamoto, na kama kuna sehemu kweli nimemesa, nainuka na najaribu kurekebisha. Zaidi sana nawapenda sana mashabiki,
Cha kumalizia swali la kizushi, nataka nifahamu kwamba mpaka sasa hivi mahusiano na Alikiba yapo bado mpaka kama zamani au bado mahusiano yamekata kabisa?
kwa sababu hilo ni la kizushi, basi libaki hivyo hivyo kuwa la kizushi.
Basi nashukuru sana bro. Bro, utapiga story. Hapo.